Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote hapa na komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mama Dangote kuwa ameposti mabasi na haijaeleweka bado kwamba ni nini kinachoendelea. Je, ni ya kwao au wameingia ubia na kampuni ambayo imeamua kutumia jina lao, au sio?
Na kampuni fulani. Okay.
Sasa hapa Mama Dangote ameweza kuposti mabasi na kusema kwamba safiri nasi Dar es Salaam to Mwanza, Dar es Salaam to Shinyanga, Dar es Salaam to Dodoma, Dar es Salaam to Singida, Dar es Salaam to Musoma, Dar es Salaam to Bariadi, Dar es Salaam to Nzega, Dar es Salaam to Manyoni.
Yep.
Ruti kama zote hapo. Sasa baada ya kuandika hivyo akasema wasiliana nasi, akaweka pale namba za simu na nini na vitu kama vile. Baba Levo akaja akacheka kweli kweli.
Okay.
Juma Lokole akaja akasema vyuma vipo barabarani.
Vimeshaingia.
Vyuma vipo barabarani.
Okay.
Unaona bwana, baada ya kusema hivyo sasa kwamba hivyo hizo Scania awapelekee Wazaramo watazigombania, lakini sio hiyo mikoa aliyoisema. Kwa sasa kwamba atakuwa hata kuweza mziki kwamba atauweza, alikuwa anamaanisha hivyo eti atauweza mziki wa Aris.
Ataweza mziki.
Anasema basi ambazo sasa hivi kila kona zipo. Anasema huyo ndo King Da. Kwamba huyo ndo King Da tu Mwanza. Soda, juisi, keki, maji baridi pamoja na bia zinapatikana bure ndani ya basi. Sasa zenyewe tu zilivyo kama ndege.
Oh, hadi na bia, kwa ni baa sasa ile soda, maji.
Zile basi za Aris zile.
Aris.
Anasema hizo ndo sasa hivi King Da.
Ndo zimeteka jiji. Kwa maanake Diamond ataweza.
Zimeteka jiji. Sasa Diamond ataweza? Kwa zile gari yake ziko vizuri.
Utaweza kushindana na kwa sababu unajua hapa kama ni wao labda ndo kampuni limeingia upya, na wao pia wanakuja na mbinu zao kwamba sasa inabidi tufanye hiki tuweze kuboresha, tufanye hiki, tufanye kile kile, kwa sababu magari watu wanapenda luxury sana watu wengi.
Huwezi ukajua
Unajua kwa Diamond kuna nini?
sasa huwezi ukajua mle ndani pia kuna nini hizi.
Unakuta kuna katoto tukali. Tutifa tumo ndani kwa ndani mle mle. Hai mteja, yani zile bata juu.
Kwa hiyo unaweza kukuta hizo gari mwanzo mwisho zinapiga miziki za Diamond tu.
Ya, au kuna TV imeconnectiwa moja kwa moja ya Wasafi TV. Africa is watching. Yani inatembea tu yani pote pote mnakula bata.
Mwingine sasa kwamba familia ya kufeki maisha siku mbili tu. Hayo magari tutayaona spana mkononi, mnatembelea kwa mafundi. Mwingine anasema kwamba utajiri wa mtu mmoja mmoja umerudi, naona kwa mbali kwamba utajiri wa mtu mmoja mmoja umerudi, naona kwa mbali
Kwa maana yake utajiri wa mtu mmoja mmoja sijajua.
umerudi. Sijui maana gani utajiri wa nani sasa? Mama Dangote na Diamond kujitenga. Kwa sasa kwamba afu Dangote hana utajiri, ipo siku kwamba ipo siku nitampiga mtu makofi.
Wanasema Simba na pesa. Kwa hawa ni wale ambao wameshaamini kwamba hayo mabasi ni ya Simba.
Wanaosema Simba.
Kwa hiyo wameshaamini na hawezi kumbadilisha maamuzi yote. Yaani na akija kuposti Diamond kwa sababu unajua Mama Dangote unaweza kuwa afuatiliwi sana na watu. Lakini Mama Diamond akija kuposti yale mabasi akatangaza zile ruti, Diamond kanunua mabasi
Huyu hapa anasema kwamba wanatumia brand yake tu hapo brother, wacha kusema ni ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba bro, tumia akili. Haya matangazo kama matangazo wanaopewa mastaa, sio kila Platnumz unajua ni ya Diamond Platnumz.
ya Simba. Okay.
Mwingine sasa kwamba wivu na chuki ndo ufanye umaskini auishi jamani. Kwa sababu kwamba kama wewe wampenda Allah na mtume wake basi jiunge nasi. Kwa sababu kwamba anasema kwamba mwanetu sio makofi tu bali nitampiga mbata kabisa, maana kuna makofi na mbata. Sasa kwamba upo sahihi kabisa. Mwingine anasema kwamba jamani watu wanafiki. Huyu anasema kwamba this is really amazing.
Yeah, kama ni kweli ni ongela kwake. Nataka kama kaingia ubia ongela pia. Kwa sababu anazidi kupata pesa.
Wewe mbona umeng'ang'ania sana kwamba ni za kwake?
Kwa sababu anaweza ku afford, yani ndio maana nasema kwamba yaani nikwambia usiogope ukubwa lile basi kisi au malori kwa sababu kama hawezi. Nimekwambia kwenye hiyo basi moja.
Na mimi sijasema hawezi, ila
Inawezekana, yani maana yake kama anaweza kununua, anaweza ku afford, ndio maana nasema kwamba hongera kwake kwa sababu Ni kitu ambacho kinawezekana. Milioni 200, 300, 500, 600.
Huyu mwingine sasa kwamba mnaenda mpaka Musoma na Bariadi. Mmejipanga kweli kweli. Kwa sasa kwamba mimi spandi, msije kututoa kafara bure.
Watu wana mambo. Watu wana mambo.
Hii dunia hii.
Watu ni hatari sana. Sema ni kwamba kwa sababu ni kitu ambacho unakuta kina cha mtu ambaye anayejulikana. Unajua wamiliki wa mabasi mara nyingi huwa hawajulikani.
Huyu sasa kwamba hujalazimishwa
Panda toroli.
panda toroli. Kasa kwamba anasema mimi maskini lakini sina jeuri ya lopokea mtu hovyo.
Okay.
Yeye anasema kwamba yeye ni maskini lakini hana jeuri ya
Unaweza ya kulopoka kuongeongea ovyo ambavyo vitu vingine utanitoa kafara.
kwamba mtanitolea kafara. Sasa kwamba watasema mabasi ni yao jamani.
Lakini hawajasema.
Lakini hawajasema.
Mama Dangote kaposti, unaona pia Mama Dangote kapata kaanza kutangaza matangazo na yeye kama ilivyokuwa anafanya Wema Sepetu.
Sasa kwamba kwa hiyo nataka kusema ni ya nani? Sasa kwamba kuona nataka kusema ni ya shemeji yako. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema hapo usichoelewa kwamba hapo usichoelewa wao wamepiga pesa kulitangaza hilo basi. Anasema kwamba kuzaliwa mjini form 6. Sasa we subiri ukihisi kupiga hela kupitia kitu fulani mpaka ukimiliki.
Okay. Kwamba mwenzako anaingiza pesa hivi hata kama sio la kwake.
Yeah. So anasema wewe subiri kudhani kwamba kuingiza pesa mpaka ukimiliki kitu. Kwa sababu kwamba wana zoom tu alafu hizo gari ni mbovu vibaya. Kwamba na wazoom tu alafu hizo gari ni mbovu vibaya. Anasema nimempakia mtu kwenye hiyo gari juzi tu, hata mwezi haujaisha, ila njiani nimeambiwa mara tatu gari linaharibika. Jamani.
Ni hatari sana.
Kwa
Changamoto ya biashara.
sasa kwamba sijapenda kabisa. Kwa hiyo na sisi wa Moshi Arusha tukapande baskeli au mnatakaje?
Okay, hawajawekewa sehemu ya kwenda kwamba da Arusha ipo.
Kwa sasa kwamba yani huyu mama hana hata aibu kabisa kudanganya umma. Hizi gari ni za kwenu. Anasema kweli hizi gari zinaendaga garage yao pale maeneo ya kwamba maeneo ya Mbezi Beach, na hizi gari ni za kampuni ya Bilo Sport. Anasema na akileta ubishi aje Afrikana nimpeleke pale na unafiki wake atajua ajui. Anasema wewe Sandra, gari yako si unaioshaga kwa wale wa maji machafu karibu na Juliana.
Kwa kwani Mama Dangote hajasema, eh? Kwa hiyo yeye kupost hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba hizi gari ni za zinaendaga kwamba hizi gari zinaendaga katika gereji yao maeneo ya Mbezi Beach, na hizi gari ni za kampuni za Bilo Sport.
Okay. Kwa hiyo sio ya Mama Dangote.
Sio Mama Dangote.
Asiwadanganye.
Asiwadanganye.
Sawa.
Mambo ni mengi. Kwa sababu kwamba siku sio nyingi na yeye anakuja Yanga.
Nani huyo?
Simba.
Okay.